Amen. Pia ilikuwa ni mwaka juzi, kitu kama mwaka juzi tena, nilikuwa nina mimba ya gesi. Tumbo pia limenisumbua sana. Baada ya kwenda kupima tena ultrasound, wakakuta nina uvimbe kwenye kizazi. Wakasema uvimbe ni mbaya sana, na hapa hatuwezi kukupa operation au dawa yoyote ile kwa sababu ni mjamzito. Pia hatuwezi kukupa dawa kali kwa sababu pia ni mjamzito. Utakapofikia wakati wa kujifungua, basi tutakupasua tutoe uvimbe pia na mtoto. Lakini nimwambia daktari, hamna dawa za kuweza nitumie afu uvimbe utoweke? Alisema hamna. Nimerudi mpaka getini kabisa kule nje, lakini nilimrudia tena, daktari, hebu nipe tu dawa yoyote ile ambayo unaijua wewe, nipe tu dawa yoyote tu ile ambayo unaijua inaweza kanisaidia kwa kipindi hiki. Nimepewa dawa, niliandikiwa dawa, zile dawa nilienda kununua, lakini kwa imani nikamwambia Mungu, ninatumia hizi dawa, zilikuwa ni za siku 7, ninatumia hizi dawa, zitakapoisha na uvimbe uwe umeondoka. Amina. Lakini namshukuru Mungu kabisa, ule uvimbe nilipomaliza zile dawa, uvimbe ulitoweka na nikajifungua salama mpaka sasa hivi ni mzima. Amina. Lakini pia shetani hajachoka kunifuatilia. Ameona hiyo nimeshinda, akaamua anibambikize sasa ugonjwa usiopona kabisa, usiokuwa na tiba, ambaye ni asma. Najua wengi wenu mnaifahamu. Amina. Mtu mwenye shida hiyo mnamjua. Lakini namshukuru Mungu kwa zile dawa tena nitumia tendo la imani. Nilimshirikisha baba, nilimshirikisha mama. Lakini baba aliniuliza, vipi? Kwani kuna kitu chochote tena kina nanili? Ila naamini kwamba utapona. Baba aliniombea, lakini na mimi nilifika chumbani kwangu nilitumia tendo la imani. Pia na watoto wangu walikuwa kila siku jioni wakiomba kwa ajili ya kwangu. Amina. Lakini namshukuru Mungu, baada ya zile siku 14 kuisha na zile dawa kuisha, sijarudi hospitalini. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu naendelea kuimarika. Kwenye feni nilikuwa siwezi, yani feni ikiwashwa pumu inanikamata. Lakini sasa hizi unaweza ukaniwashia feni na hamna kitu kinachoendelea.
Mimi najishughulisha na mjasiriamali, huwa nachomaga nyama choma pale soko la matunda, nyama kuku. Wengi wananifahamu pale kama Chopoa Chopoa, wanaopita mitaa ile wananifahamu. Sasa basi, huwa nalanguaga kuku hawa chotara nachukua, wa kienyeji nachukua. Kuna jamaa mmoja tulikubaliana alikuwa na kuku 65. Basi akaniambia, bwana, mimi nataka nichukue hawa kuku wote. Akaniambia sawa, kama wewe utamaliza chukua. Wakubaliana bei, ikawa thamani ya 525,000. Akaniambia mimi sitaki wewe unanipa kidogo kidogo, kama una uwezo wewe chukua, ukimaliza mzigo niletee mimi hela yangu. Sawa sawa, takuaminije? Nikamwambia twende. Tukaenda hadi nyumbani pale, akasema lakini kutokana na kazi nayofahamu wewe piga kazi. Sasa nikabaki najiuliza, huyu jamaa hanijui na mimi tumekutana katika biashara, ila basi kana nikachukua siku ya kwanza nikawa nachinja watano, yaani natoa ushuhuda ili kwa ajili ya fungu la 10, ndio lengo langu liko huko. Nikawa nachinja watano, wanawahi kuisha, tuko wawili pale, nachinja watano wanawahi kuisha, nikaongeza sita wakaisha, saba wakaisha. Nikasema sasa kazi ndio hii. Nilikuwa nachinja watatu wananilaza hivyo hivyo, lakini kama natoa fungu la 10, basi katika faida natoa fungu la 10, ile hela ya yule jamaa namwachia faida yangu hii, namfanyia Mungu mwaminifu katika hilo. Sasa imeenda hiyo juzi ambayo nilikuwa namalizia sasa, ambayo na huyo jamaa ndio nilikuwa nimekubaliana aijie mzigo siku hiyo hiyo. Basi nilikuwa nimebakiza katika ile 500,000, nilikuwa nimebakiza shilingi 15,000, yaani nikawa na 510,000. Sasa katika ile hela kuna ule mkoba ambao ndio kale ka mkoba kale na kuweka hela, kulikuwa na hela pembeni kama 30,000 ambayo ilikuwa ndio ya kwangu kabisa, ya kwangu. Sasa ile 510,000 ilikuwa hapa pembeni. Sasa mimi nikajichanganya, nikachukua ile 30,000 nikaweka mle mle kwenye ile 510,000, ikawa 540,000. Nikaenda katika kuchoma choma pale, wateja wakanijia, bwana nataka limao nyingi. Limao sawa. Nikawa nimeenda kwa wale wanauza pale, kwa wauza samaki pale, nikawa nimechukua limao. Sasa katika kutoa ile hela kulikuwa na vichenji vidogo vidogo, nikaa mkoba wadogo. Sasa katika kufungua hivi nikajikuta nimefungua vibaya ule mkoba, nimeulegeza ukadondoka.
Kadondoka katika wale wakina mama pale. Sasa mimi sina ina wahi bwana, wahi bwana, sisi tunaondoka. Nikachukua nikakimbia kukatisha barabara ya lami pale. Kumbe ule mkoba umebaki kule. Nafika pale jamaa mmoja anambia, akatoa shilingi 5,000. Sasa ili nimpe change. Kuangalia mkoba sina, nikasema Yesu wangu. Nikakimbia pale mbio vuu hadi kule. Fika mama, mimi nimedondosha mkoba, hatuna hatujaona. Akili ikahama. Hela ya watu na leo tulikuwa tumekubaliana. Sema basi nikarudi na majonzi, lakini nilipofika karibu kwanza kidogo nigongwe tu. Pale kwenye gari zinaingilia hivi zingine yaani nimeshachanganyikiwa. Leo ingine kaniambia rudi, nikarudi kwa yule yule mama ambaye nilikuwa nimenunua kwake. Kumbe ule mkoba aliuchukua akauficha hivi. Sasa ikabaki tu ni ile ile kamba ile ya mkoba. Kama mama, hujanionea mkoba kabisa mimi nimedondosha, akasema hamna. Kuangalia nikasema mkoba wangu huo hapo. Hamna. Hamna, nikamwambia huo hapo mkoba wangu. Hamna, hamna. Nikamwambia toa hiyo nguo yako. Hamna, si ni ya kwangu, ni ya kwangu. Nikaenda nikafika nikatoa ule mkoba nikamwambia mama, kwa nini hujasema kweli? Tia, mimi niliokota hapa, nikamwambia ungeniambia. Mimi sikutaka kuona mengi. Nikauchukua ule mkoba. Sasa nikasema una hela, nikakutoa hiyo nikakuta mrunda wote umo. Kaondoka. Hapo nikafurahi, nikasema Mungu wangu, asante. Basi nikaja, nikamwambia vipi mbona mkoba wangu nimeuona wapi? Na mama mmoja kama nihifadhia. Sikusema kama alikuwa ameuficha. Alikuwa amenihifadhia. Hey, mzee. Basi nikawa na furaha hapo tayari hapo wakawa wamechukua wateja, zikawa zimeisha zile, ule mzigo ukawa umeisha. Saa 2:30 hivi kuelekea saa 3 nikawa nimemaliza. Yule bwana akaijia mzigo wake sasa. Alivyokuja, bwana yeye shilingi ngapi? Maana mimi kwa tayari nimeshatenga, sikujua kama ile 30,000 yangu nilikuwa nimeshaweka mle. Nikachukua tu 15,000 ilikuwa imepungua, nikamwambia bwana hizi nilikuwa nimezihesabu ilikuwa ni 100,000 na 510,000. Kwa hiyo na hii 15 ndio ilikuwa imepungua katika 525,000. Nikawa nimempa, nikachukua 30,000 nikampa, na ile 15 ikawa 25 ikawa 100,000, 555,000. Nikamrundikia. Jamaa kaondoka. Sikujua kama mimi nimeshajichanganya. Akaenda huko asubuhi. Jana sasa ndo napiga mahesabu nyumbani. Nikawa nimejificha. Na yeye mwenyewe akanipigia simu, bwana kuna hela ulinizidishia. Kabisa Kabisa umenizidishia 30,000. Mimi ya kwangu ilikuwa 525,000. Hii 30 ni ya kwako. Nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo wapendwa, fungu la kumi, ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu, Mungu anaachilia. Yaani mimi sikujua mengine, nikasema ni fungu la kumi hili. Maana ingekuwa sio hivyo, yule mama angeficha ule mkoba nisingeuona. Na yule jamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema kwa kifupi tu, nina mengi sana. Nitapata muda nitawaambia tu, hata yale yaliyotokea hapa Kariakoo ni mengi. Tulitembea juu ya maji. Amen. Sasa nilipomaliza mkutano pale, huwa tunakuwa na mawasiliano na yale makanisa ambayo tumekwisha kuyafungua tayari, na wale wanatutazama kabisa kwamba sisi ndio walezi wao. Hivyo nilipokea taarifa, tulikuwa na ndugu yetu tulipokuwa tunaenda na mchungaji Kanuti, tukamkuta ndugu yetu. Tumekuwa tukiomba maombi. Kuna wakati tuliomba maombi Mungu atuletee watendakazi, na Mungu anaendelea kuleta watendakazi kutoka mikoani, wanakuja hapa Katavi. Amen.
Amen.
Akiwepo yule nani, Dakto. Dakto ameletwa na Mungu Bwana, ambaye yuko Kasekese. Haya, sasa tunaye ndugu yetu mwingine ambaye amekuja tena, ametoka Rukwa kule ziwani kule amekuja. Tulipokuwa tunakwenda kutembelea makanisa pale, tukakutana naye pale. Tulipokutana naye Wakafahamiana na ndugu yetu Kanuti. Wakiwa bado vijana ndio wameokoka, wana moto wa wokovu, wakaachana tena. Sasa huyu mzee ameshakuwa na mvi, ndio wakakutana. Akasema mimi nilikuwa kule, lakini Mungu ameniita akanielekeza nije hapa. Tuliposikia habari tukaangalia leo tukasema unaona, huyo ni Mungu anaendelea kuwaleta tuweacha. Haleluya!
Amen.
Basi naomba asimame ndugu yangu hapo ili aje kuwasalimia. Karibu ndugu yangu hapa.
Sasa wewe unamaliza unarudi kukaa, si ndio?
Aha.
Haya.
Amen. Basi huyo ni ndio mgeni ambaye ninaye sasa nimemleta. Basi baba amenipa mwongozo, ngoja nikae, yeye ndiye atasema sasa maneno.
Amen. Karibu sana.
Mbarikiwe.
Karibu sana Sulemani, makofi na vigelegele kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Feliciano Selemani Pondamali, ila sina hela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu ambaye ameweza kunipa kibali kuwepo mahali hapa. Nilikuwa nalisikia kanisa la Harvest, nilikuwa sielewi liko wapi, lakini naona ni mpango wa Mungu, si kwa akili yangu. Haleluya.
Amen.
Baada ya kuwa nimehamia kutoka Rukwa, nimehamia sehemu moja wanapaita Mkang'ombe. Basi mimi nilikuwa nimekaa pale, sijui naenda wapi, ila nilikuwa nimeonyeshwa na Mungu ya kwamba natakiwa niende sehemu ambapo ni kama mashambani, lakini kuna watu ambao walikuwa hawana msaada, wanatangatanga wafanyeje, hawana mtu wa kuweza kuwahudumia. Sasa nikawa namuuliza mke wangu, haya mambo hivi ni wapi? Ni Kigoma au wapi? Au ni Kigoma niko kwa nikitumika? Sasa nikawa katika hali ya kufikiri fikiri, lakini ukaja mpango wa kuhamia kule, na baada ya kuhamia kule nikaona sasa mimi naenda kuabudu wapi? Bahati nzuri nikakutana na mchungaji ambaye yuko sehemu moja anapaita Kabirizi, anaitwa nani mtumishi?
Stefano.
Stefano. Akasema hapa kuna kanisa ambalo ninahudumia na ni kanisa la Kipentekoste, kanisa ambalo linampenda Yesu. Haleluya.
Amen.
Akasema kwa hiyo wewe usisumbuke, wewe ndio mahali hapa tushirikiane. Nikawa nimeenda pale kushirikiana, lakini kama mtu una kitu ambacho umebeba hata kama umekaa sehemu nasikia kinafukuta fukuta kwamba basi natakiwa ufanye hivi bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikawa nimeendelea naye pale, Bwana akaendelea kujifunua pale. Ikaonekana si vyema tuendelee kubanana watumishi pale wakati kuna sehemu watu wanalia hawana msaada. Nikasema sasa ndugu yangu nafanyaje hapo? Bahati nzuri Mungu akawa amewaleta huyu mtumishi wa Mungu pamoja na ndugu yangu nani Kanuti. Baada ya kukutana pale tulikuwa tumepotezana muda mwingi mwaka 84. Ndipo waliponiongoza sala ya toba kwa kina Kanuti, tukawa tumeachana hivi. Baada ya kukutana akaniuliza, akasema bwana, habari zako tumeshazisikia kuhusu huduma. Kwa hiyo bwana, hapa kuna kanisa ambalo halina nani mtu wa kuweza kuwahudumia. Unasemaje? Nikasema yote ni ya Mungu. Kwa hiyo ikiwa kama yamekuwa hivyo, kama Mungu amenipa kibali, mimi niko tayari kufanya huduma pale, kwa sababu huduma ni ya Mungu, sio ya mtu. Haleluya.
Kabisa kabisa.
Nikasema Bwana ndiye anayefanya huduma, na wale watu ni wa Mungu wala sio wa mwanadamu. Kanisa ni la Mungu, sio la mtu. Kwa hiyo mimi ni nani hata nikatae? Nikasema mimi ikiwa itawezekana, mtanielekeza ipasavyo, mimi nitafanya.
Amen.
Basi jana nilikuwa nikifikiri fikiri nafanyaje, ninafanyaje, kwa sababu kwenye mkutano nitaka kuja huko katika shindikana. Unajua ugeni, watu wa misala sema kuku mgeni zawadi ya tumbulu. Kwa sababu nilikuwa sijui nafanyaje, niko katika hali ya kufikiri. Jana hiyo tumekuja kulala asubuhi, nasikia napigiwa hodi pale nyumbani, nikamsikia mtumishi wa Mungu akipiga hodi. Niliona yani muujiza kabisa wa pekee. Nikasema kumbe nilikuwa nawaza nafanyaje, kumbe na msaada tayari upo. Tukawa tumesalimiana, akasema anakuja kuchukua ili kwenda kutambulisha kule huko huko na nimeshe. Nikasema sawa, hamna tatizo. Tukawa tumekuja mpaka mahali hapa, Mungu ametuongoza vizuri, na niko hapa na mtumishi wangu huyu, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, Wasehemu na furaha kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nasubiri majukumu nipewe itakavyokuwa, maana haya yote ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hayo nafikiri nimejitambulisha. Mungu awabariki.
Tunashukuru sana. Makofi na vigelegele sana kwa Mchungaji Felician. Karibu sana, karibu sana.
Amina.
Karibu.
Amina.
Mungu akubariki sana. Pia nataka kuhagi. Mungu akubariki sana. Alipata shida kidogo alipokuja wiki iliyopita akiwa amedhamiria kwenda mkutanoni Kariakoo. Aliulizia habari za kanisa letu, halafu wakasema hawalifahamu kabisa. Alikwenda kukutana na watu wa makanisa ya kwetu haya ya kilokole hivi, lakini wakasema hata kanisa la New Harvest hapa hatulijui kabisa. Alimuuliza kanisa la kwanza, wakamwambia, akauliza tena ndugu wa kanisa la pili, ya Kipentekoste haya haya, lakini akasema hapana, hilo kanisa hatulijui na wala hatujasikia kabisa. Kwa hiyo ikawa hana namna nyingine isipokuwa lazima arudi alikotoka.